Hapa tuko na Harmonize na yuko Arusha kwa ajili ya show yake, moja kati ya
Mike. Bwana kwaje wazee, this is Konde Boy, tuko live Arusha. Leo tarehe 30 tunakutana Orlando Garden, so mwambie mwenzio zie kama you're watching this wherever you are, pull up, pull up, pull up. Mesha team hapa na team nzima. Maandalizi yameenda mazuri, nimeweza kufanya sound check, hali ya hewa inaruhusu, venue ni nzuri, stage and sound, J7 amehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, so niombe tu wakazi wa Arusha na maeneo ya jirani, Moshi, Tanga, wapi wapi, let's do this, let's party. Yeah, I'm super excited. Mwandishi wa habari yeyote ana swali la kuuliza kuhusiana na show, narudia tena kuhusiana na show, welcome.
Okay, sawa. Umefanya show, ulialikwa Msumbiji, baadaye ukaenda UK. Nitaka kufahamu toka umeanza kufanya kazi na Kajala kama meneja, vitu gani hasa vimebadilika kwenye tasnia yako ya muziki?
Umesahau tuzungumzie show iliyotuleta hapa. Let's another question.
By the way, watu wa Arusha, kwa jinsi ambavyo wamefanya hiki ambacho kwa wamefanya sound check, mwitikio wao ukoje?
Kikweli kilichonileta ni sound check. Kwa hiyo mwitikio wa Simba watu kufika bado.
Ndio.
Kwa we just wanna make sure kama sound stage iko sawa, then tujiandae. So mwitikio tutajua baadaye bana, unajua bana.
Nakubali.
Yani majaliwa ya Mungu.
Okay, sawa. Kwenye sound check nimesikia ulikuwa unafanya sound check pia ya nyimbo mpya ambazo tumesikia zimetoka dakika chache zilizopita kupitia social media platform kuanzia Instagram na sehemu zingine. To expect nini kwenye hilo? Especially kwenye huu wimbo?
Nitaperform tu kama hujaziona sasa hivi. Tumeachia Leave Me Alone fikisha Abby Chams.
Ndio.
Lakini pia baadaye tutaachia ngoma nyingine Mr. Bao inaitwa Fire. So sasa hivi kama unatazama hii kupitia chombo chako pendwa hapa, basi run nenda kat stream, sikiliza na enjoy music.
By the way, ndio umekuwa utaratibu wako wa kuachia track mbili kila ukitaka kuachia, maana mwanzoni uliachia Ameloa na Nitaubeba.
Mimi natamani tuzungumze sana kuhusiana na show hapa kwa sababu tukizungumza vitu vingine tutashindwa kuwafikisha watu ujumbe. Vitu vya maswali mengine tutakaa tutazungumza wenyewe, lakini mimi nataka tu niambie nimejiandaje Arusha. Anyway, acha nikusaidie. Nimejiandaa kwa kuperform nyimbo nyingi sana. Na Arusha sija perform almost 2 years. Sijafika Arusha kuperform. So mimi niko excited. Kwa kama unatazama hii sasa hivi hakikisha kwamba unakuja Orlando Garden, jua tu kwamba Tembo yuko hapa. Why ticket mapema kwa sababu sina uhakika kama bado zipo. So why buy your ticket? Mimi niko ready for you.
Okay.
Show Rickmedia bana, show ya Orlando Garden hapa. Show sasa, of course she's doing the best. Utamuona hapa leo Orlando Garden what she's going to do. So yeah, kwa upande wake yuko vizuri, anaupiga mwingi wenyewe wanasema.
Imani yangu ni kwamba Kajala wakati anakuleta hapa, of course Arusha kwa ajili ya hii show, kuna vitu ambavyo aliviangalia mwanzoni ambavyo na uhakika pia alivichunguza sana. Zamani tulikuwa tunaamini kwamba Arusha ni watu wagumu sana. Wakati anakuapproach uje kupiga show hapa, umeipataje?
Sasa wewe Konde Boy unamuonaje? Au unaona mimi bisho? Mimi sio bisho chale yangu wewe vipi?
Kuna ngoma fulani hivi.
Alright, mimi nashukuru sana jamani. I'm so excited. Tukutane baadaye Orlando Garden, kata tiketi. Konde Boy is here.
Mtazamaji wa BongoTouch, kama unavyoona hapa Harmonize pamoja na Kajala ndio wametua Arusha, na moja kati ya show ambayo wamekuja kuifanya, nafikiri utakuwa umeona kupitia mtandao wa Instagram wa Harmonize ambaye aliweza kutangaza siku ya tarehe 30 atakuwa na show Arusha. Lakini kubwa zaidi kama ambavyo umeona jinsi ambavyo Harmonize ameambatana na Kajala, lakini pia mapokezi, jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanawasubiri kwa hamu kumuona Harmonize, lakini pia kumuona Kajala, moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana. Na tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana trend na story zake. So moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani ni kuona kile ambacho kinafanyika Instagram, sasa wamuone Harmonize live, na ndio kama ambavyo unaona wameweza kumpokea na wamemuona live. Lakini kubwa ambalo limeweza kuwa ni kivutio zaidi ni hili gari la Harmonize ambayo lina plate number ni Range Rover ambayo ina plate number ya Harmonize. Ukiitizama hapa vizuri unaona kabisa plate number ya Harmonize hapo. Sasa kilichonifurahisha zaidi kama unavyoona mashabiki walivyojitokeza kupiga picha, yani gari limekuwa ni kivutio, mashabiki wanapiga picha na gari, Wakiangalia hiyo plate number kama unavyoona ni ya Harmonize. Kwa hiyo wanahisi kama wamepiga picha na Harmonize. Unajua haya mambo ambayo huwa yanaendelea kwenye mtandao wa Instagram sometimes huwa ukiyaona unaweza kuona labda kama ni maigizo. So watu wanapoona kama ni kitu cha kweli kwamba kumbe kuna gari lina plate number yenye jina la Harmonize au Kajala, basi wanakuwa wana shauku zaidi ya kulishika gari, kulikumbatia. Kama unavyoona mashabiki ambao wameweza kupagawa wa Arusha, watu wa Chuga wameweza kufurahishwa na gari hili. Ni aina ya Range Rover ya Harmonize mwenyewe kabisa, na sasa hivi ameamua kutembea nayo yeye. Sasa hii ni ya kwake kwa sababu kuna ile ya Kajala, lakini hii sasa ya kwake binafsi. Sasa kuna Kajala 1 na Kajala 2, lakini hii sasa tunaiona ni ya Harmonize. So ni moja kati ya jambo ambalo limewavutia sana mashabiki wengi hapa Arusha, wamekuwa wamependa, kimekuwa ni kivutio, wamefurahi kuona hili gari, wanafurahi kumuona Kajala, wanafurahi kumuona Harmonize, wanafurahi kuona kile ambacho kinatokeaga kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram, basi kinafanyika kweli. Hiko ndo ambacho wanafurahia zaidi mashabiki hawa wa Harmonize. Na mimi nimependa zaidi kuona kwa sababu hawajaficha hisia zao. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wanashindwa kuonyesha hisia zao, wanashindwa kuonyesha kwamba bana sisi tunamkubali mtu fulani kwa sababu tu labda unakuta sometimes wanaona aibu, labda mimi nitaonekanaje. Lakini unajua watu wa Arusha ni watu ambao wako tofauti zaidi, yani maisha yao ni tofauti. So nimependa kuona wameamua kushow love, wameamua kuonyesha kwamba bana tunamkubali sisi Harmonize, tunakubali kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa nini tusipige picha na gari lake? Kwa hiyo wameamua kupiga picha na gari na hawana baya, wameamua kuonyesha upendo. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuonyesha kwamba unamkubali msanii fulani na unapenda kile ambacho anakifanya, sio kitu kibaya. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo kubwa zaidi ambalo wameweza kulifanya mashabiki hawa ambao wanamkubali Harmonize. Lakini pia ukiona jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuwasili hapa na Kajala, ndio unagundua jinsi gani ambavyo kazi inaendelea. Ile kauli mbiu ya Mama Samia, Rais wa Tanzania, ambao anakuambia kazi iendelee, ndio hii hapa ambayo inaendelea. Harmonize pamoja na Kajala wanaiendeleza kazi. Haujawahi kumuona Harmonize akiwa peke yake. Basi ukimuona Harmonize ujue Kajala yupo. Na zile story ambazo zilikuwa zinaendelea labda kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba huenda Harmonize ameachana na Kajala kwa sababu ya trending story ambazo zilikuwepo, kwamba kwa sababu ya kesi ambayo inaendelea huko mahakamani na vitu kama hivyo, vimeweza kukua kama ni story kubwa sana, na watu wakaamini kabisa kwamba huenda Harmonize na Kajala watakuwa wameachana kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nilichokiona mimi hapa ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala bado wako pamoja na wanaendelea na maisha yao. Ukiangalia wana furaha. Video ambayo nimekuwekea hapa, hii video ambayo inamuonyesha Kajala pamoja na Harmonize wakifika hapa kwa ajili ya kufanya kuangalia.